Wakazi wa Nakuru kwenye wadi ya Flamingo, biashara na Kivumbini waliweza kutembelewa na Gavana Susan Kihika. Wakazi hao ambao walikuwa na matumaini si haba kwa Mheshimiwa Gavana Susan Kihika kusikiza matakwa yao. Wanabiashara hao ambao wanatoa mapato yao kwenye biashara tofauti tofauti wanapotumia vibanda vya kaunti. Wakazi hao ambao walimlaki Gavana Susan Kihika kwa nyuso zilizojawa na matumaini mema.
Taratibu, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa watulivu. Asante sana, asante sana, karibu.
Hata hivyo, Gavana Susan Kihika kusikiza matakwa yao na kutupilia mbali shilingi milioni 693 pesa wanazodaiwa wanabiashara hao. Ni jambo ambalo liliibua hisia za furaha na matarajio mema kwa wakazi wa jimbo la Nakuru.
Najua vile economy iko, ninaweza expect hiyo pesa mtoe wapi? Kwa hivyo nimekuja hapa leo, nimejifikisha kukuja kusema we have waived everything.
Hata hivyo, naibu gavana wa Nakuru Bwana David Konsa alihudhuria mkutano uliofanyika eneo bunge la Kuresoi ambapo zaidi ya vijana 400 kukusanyika pamoja na kusimamia msingi wao wa Kikristo. Mkutano huo ambao ulifanyika kwenye uwanja wa shule ya upili ya St John iliyopo kwenye wadi ya Keringet. Nikiripotia kutoka kaunti hii ya Nakuru, jina langu ni Stephen Kinara.